Waziri wa Usalama wa Kitaifa Kipchumba Murkomen ameitaka huduma ya kitaifa ya polisi na taasisi nyingine za usalama humo nchini kujiunga na mfumo wa utoaji zabuni za serikali kidijitali ili kukomesha ufisadi katika utaratibu wa ununuzi.
Akizungumza katika kaunti ya Nyamira wakati wa kikao cha Jukwaa la Usalama, Murkomen pia alihusisha visa vingi vya mauaji katika eneo hilo na mizozo ya ardhi.
Mengi ni kutoka kwa mwanahabari wetu Giverson Maina.
Kikao cha Jukwaa la Usalama kilikamilika leo katika kaunti ya Nyamira. Tofauti na kaunti ya Kisii, mizozo ya ardhi ilibainika kuwa tishio kubwa la kiusalama linalochangia baadhi ya visa vya mauaji. Waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alisema madai ya uchawi pia hutumiwa kama kisingizio katika baadhi ya visa vya mauaji ya wakongwe.
Scarce land resources is leads to a lot of unresolved cases of murder. Some are still pending. There is a concern that we need to work closely with the judiciary to make sure that reported cases are taken seriously and the victims are, I mean, the perpetrators are given stringent bail terms.
Kaunti ya Nyamira pia inaongoza na visa vya dhuluma za kimapenzi na utekaji.
Once there is a law that has been enacted to outlaw certain practices, certain repugnant practices, it is the duty of all the law enforcement officers to enforce it without fear or favor. And I think this is something we will be holding our officers into account.
Waziri Murkomen alitumia fursa ya kikao hicho kugusia mdahalo wa mfumo wa kidijitali wa ununuzi wa bidhaa, akiitaka huduma ya taifa ya polisi na asasi nyingine za usalama kukumbatia mfumo huo katika juhudi za kukabiliana na ufisadi.
When you're introducing a new system, you will have challenges, but you cannot solve the challenges theoretically. You must solve practically. That means you must adopt the system, then you work on the challenges as you operationalize.
Kadhalika aliangazia mchakato wa usajili wa maafisa wa polisi 10,000 utakaoanza mwezi ujao, akisema utasaidia kuimarisha usalama humu nchini.
This is the first recruitment under this administration, and since 2021, even we have not had police recruitment.